Kitabu cha Luka sura ile ya 10 na mstari wa 20. Tumepewa mamlaka. Tumepewa mamlaka. Haleluya. Biblia anasema katika kitabu cha Luka 10:20, aliyefika anaweza akasoma.
20 inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Haleluya. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie mamlaka ambayo sisi tumepewa na muhimu wa jina lako wewe kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Amen. Ni muhimu jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima, maana ndivyo maandiko yanenavyo. Kila mahali ya jumuiya ya watu ipo orodha kwenye hiyo jumuiya. Bwana asifiwe. Hata ukiwa muumini wa kanisa mahali, lazima jina lako pia liko mahali hapo kanisani. Hata hapa ukimfuata katibu wa kanisa na majina ya watu wote washirika wa hapa. Sasa wewe kama jina lako halipo, ni muhimu hakikisha kwamba lipo. Ulizia jina langu lipo, kama mimi ni muumini wa hapa. Bwana asifiwe. Ukienda jeshini kule kuna orodha ya askari wa pale na kambi yao. Ukienda UDOM wanafunzi wote pale kuna orodha ya wanafunzi. Bwana asifiwe. Ukienda hata hospitalini kuna wagonjwa walioingia na waliotoka. Kila mahali kuna orodha. Kuna kitabu cha kuandika. Biblia pia inazungumza pia kipo kitabu, haleluya, ambacho kinaandika wote watakaoingia mbinguni. Majina yao yameandikwa wote watakaoingia mbinguni. Muulize jirani yako, wewe jina lako lipo? Haleluya. Bwana asifiwe. Wengine wana mashaka. Mashaka yako yako sahihi kabisa, wala sio uongo, kwa sababu kuna uwezekano jina lako halipo. Haleluya. Inawezekana Mwangaza wamekuandika jina lako EAGT Mwangaza, lakini mimi sizungumzii jina lililoandikwa EAGT Mwangaza, nazungumzia jina lililoandikwa kule kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Unaweza ukatambuliwa na mchungaji, ukatambuliwa na wazee wa kanisa, lakini la muhimu ni kutambuliwa na Mungu wa mbinguni. Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Yesu anawaambia hawa wanafunzi, msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Kumbe unaweza ukakemea pepo akakutii, lakini jina lako halijaandikwa mbinguni. Hiyo inatisha, inaogopesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka sisi kanisa tukae mahali petu. Wewe kama mtu wa Mungu kaa mahali pako, ili utumishi wako usipotee. Haleluya.
Hawa wanafunzi walitoa taarifa ya shangwe jinsi mapepo wanavyowatii. Waliposema tu kwa jina la Yesu wakafurahi. Mapepo yakaanza kupiga kelele, tunatoka, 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 tunakwenda, hatukai tena kwa huyu mtu. Yakalipuka, yakaondoka. Haleluya. Nianzie ule mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Sasa mstari wetu wa msingi, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Bwana asifiwe. Haya maneno Yesu Kristo aliyasema akizungumza, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Anazungumza pale, lakini afanyaye mapenzi ya Mungu, afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ni muhimu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni ngumu sana kuyafanya mapenzi ya Mungu watu wasikuone. Lakini unaweza ukafanya mapenzi yako ili uonekane. Bwana asifiwe. Sijui kama mmenielewa. Unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu ili uonekane, lakini ukweli Mungu hajakuona. Lakini unaweza ukafanya mapenzi ya Mungu, Mungu akakuona. Ni ngumu sana wengine pia wasikuone. Bwana asifiwe. Sasa sisi Yesu anatuambia tuyafanye mapenzi ya Mungu, tujipatie kibali kwa Mungu, kwa sababu Mungu atakuwa ametuandika katika ufalme wake. Kwa nini Yesu anasema sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu? Kwa sababu atafungua kitabu na kuangalia jina lako kama lipo. Bwana asifiwe sana. Jina lako kama lipo. Hii itathibitisha, kwa sababu huwezi kufoji jina la kule, hutafoji. Amen. Bwana asifiwe. Tunapoalikwa kwenye harusi tunapewa kadi. Amen. Ukipewa kadi, ukifika pale kwenye geti pale kabla kuingia ndani ya ukumbi, wapo wale ambao wanakaa, watu wa reception, wanakuwa na karatasi yenye orodha ya majina wote wanaopaswa kuingia kwenye ukumbi wa harusi. Amen. Kwa hiyo unapotoa kadi wanaangalia jina. Unaweza ukajiuliza kwa nini ukipewa kadi tena kuwepo na kuorodhesha pale. Zile kadi unaweza ukaziprint huko mkaingia, si ndio jamani?
Sisi tunakuwa na ziprinti pale kusema bwana tunataka tuingie kule, hebu tuprintie. Lakini sasa kwenye ile orodha huwezi kufoji. Ile orodha ya wanakamati ile walioitengeneza ile huwezi kufoji. Na ndio maana kila kadi imeandikwa namba yake. Namba 10 ni fulani. Sasa wewe utaleta kadi yako imeandikwa jina lako, wakiangalia kwenye namba 10 jina sio la kwako. Bwana asifiwe. Manake hutaruhusiwa kuingia. Msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu anawaambia wasifurahie hilo, lakini wafurahi kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu ametenda katika maisha yao. Nataka tuangalie mambo muhimu sana matatu katika maisha yetu ya wokovu. Tuangalie mambo muhimu sana matatu katika maisha yetu ya wokovu. Haleluya. Uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wako na Mungu ni jambo la muhimu sana ambalo watu wengi siku hizi tunalipuuza. Uhusiano wako na Mungu ni wewe ndiye unayeujua, mtu mwingine hawezi kuujua. Haleluya. Ni kweli sisi nje mpaka kubainisha kwamba wewe hauna mahusiano na Mungu ni ngumu sana, hasa kwa sababu umeambatana na watu wa Mungu pamoja. Unakuja kanisani, unaomba, saa ya ibada unakuwepo, unamtolea Mungu zaka vizuri. Mambo mengi ya kanisani unahusika. Ni ngumu sana kusema kwamba huna mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yale ya muhimu kwa ajili ya kuonyesha kwamba mtu mwenye mahusiano na Mungu unayafanya, unaonekana ukifanya. Na hivyo ni vipimo vyetu sisi kibinadamu. Lakini mahusiano ya kweli ya Mungu na mtu ni mahusiano anayejua ni mule mwenye mahusiano naye. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na mahusiano na Mungu lazima atakwambia uende kwenye maombi. Ukiwa na mahusiano na Mungu lazima atakwambia nenda kwenye ibada, kwa sababu ndiye aliagiza ibada. Ukiwa na mahusiano na Mungu lazima atakwambia utoe zaka, kwa sababu wezi hawaingii mbinguni. Ukiwa na mahusiano na Mungu lazima utawapenda wenzio, kwa sababu upendo ndio unaotawala. Haleluya. Lakini hayo mambo yote ukiyafanya isivyo kwa nia ya kujionyesha kwa wanadamu, sio rahisi wengine kujua. Ndio maana anasema ni muhimu kuangalia uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa nini ni mzuri kujua uhusiano? Kwa sababu uhusiano hutoa mamlaka. Mungu anayaachia mamlaka yake kwako kutokana na mahusiano yako na Mungu. Vile unavyojiattach, vile unavyojiunganisha na Mungu, vile ambavyo umekubali utembee naye. Haleluya. Kwa hiyo huduma yako haikupi kibali sana. Ile muunganiko wako wewe na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu ndio ya muhimu kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uhusiano wao hao wanafunzi, sio kwamba Yesu alikuwa anawaponda kwa huduma uliotenda, sio kwamba alikuwa anasema kwamba hapana mlivyofanya, hapana. Ndio maana akasema nimemwona shetani akiporomoshwa kutoka huko juu, akitupwa chini. Aliziona nguvu za Mungu ndani yao. Haleluya. Ila vile walivyofurahi akasema hii furaha yenu isije ikawaletea kiburi.
Isije kuwaletea majivuno. Huduma tunazozifanya zisituletee kiburi, isituletee majivuno, lakini tuangalie uhusiano wetu na sisi na Mungu wetu, yeye aliyeachilia huduma tulizonazo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu ukifurahia sana kukemea pepo likatoka, unaweza ukafikiri ni nguvu zako, ukasahau ni Mungu aliyeweka kipawa ndani yako. Na matokeo yako ukajikuta jina lako limefutika, japokuwa ile huduma unaendelea kuifanya. Mahusiano na Mungu ni muhimu. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4, soma mstari wa 13.
3 inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Haleluya. Biblia anasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, manake hawajaenda chuo kikuu, hawajaenda UDOM, hawajaenda CDB, CBE, hawajaenda chuo cha mipango, lakini wakaona vile wanavyofanya, vile wanavyotenda, wanafanya mambo makubwa. Haleluya. Wakastaajabu. Sasa wakafuatilia, wakasema kwa nini, siri ni nini? Wakatambua wana mahusiano na Yesu. Nitegemea hapo mtashangilia kabisa. Haleluya. Wakatambua, wakawafuatilia hawa, mbona hatujaenda nao chuoni? Sisi tumeenda chuoni, nyinyi mmesoma nao. Wakajaribu, nyinyi intake yenu mlitoka nao, hawa hamna. Hatujasoma nao sisi. Tunawafahamu yule fulani, yule fulani ametoka tu kijijini, hajasoma. Sasa siri ni nini? Mbona wanafanya mambo ya ajabu ambayo hata sisi hatujawahi kuyafanya? Wakatambua wanaye Yesu. Haleluya. Haleluya. Kilichowatambulisha wao wakajua hawa wanaye Yesu. Ukiwa na Yesu unaweza kufanya mambo mengi makubwa ya ajabu. Alafu watu wengine wakashangaa, ukoo wenu wakashangaa, familia yenu wakashangaa, ndugu zako wakashangaa, wakasema siri ni nini? Wakasema siri huyu anaye Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa na Yesu mambo mengi yanawezekana. Wachawi hawakuwezi, wanashindwa kukuroga. Mungu anakuepusha na mambo mengi ya hatari. Wanalitafuta jina lako hapa duniani hawawezi kulipata. Kwa sababu gani? Limeandikwa mbinguni. Haleluya. Jina lako likiandikwa mbinguni, hapa duniani wachawi hawawezi kuliona, wala wasoma nyota hawawezi kuliona, wale wanaoiba nyota hawawezi kuiba, kwa sababu jina lako haliko duniani. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana tumesema sisi hapa duniani ni wapitaji, tunautazamia mji ulio bora. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siri ya hao watu walikuwa na Yesu, walikuwa na mahusiano na Yesu, kulikuwa na ushirika na Yesu. Haleluya. Kwa maana hiyo Petro na Yohana sio mambo ya dunia yaliyowafanya wao wawe maarufu, ambayo sisi walio wengi tunayatafuta. Sio mambo ya dunia yaliyowafanya Petro na Yohana wawe maarufu, kwa sababu kama ni maarufu, hawa waliokuwa wanawachunguza ndio walikuwa wanapasa kujua, wangepasa kuwa nayo hayo. Bwana asifiwe.
Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Simon. Akina Paulo alipokuwa anahubiri Injili kwa nguvu na watu wanafungulia, akina Petro, watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wanapokea vipawa, nguvu, wakaanza kufuatilia. Sasa yeye akachukua pesa, akamwambia na mimi nataka hiyo nguvu, nataka na mimi hicho kipawa. Bwana asifiwe. Wakamwambia pesa yako na ipotelee mbali, maana unafikiri karama za Mungu zinapewa kwa njia ya hongo na pesa. Alafu akawa kipofu pale pale. Akamwambia jamaa, mniombee, nisamee, Mungu anisamee. Akamwombea akawa mzima. Bwana asifiwe sana. Hakikisha una mahusiano na Yesu. Haleluya. Kamata mahusiano yako na Yesu. Na katika mahusiano yako na Yesu usikubali kabisa mtu kukutoa kwa gharama yoyote. Heri watu wakuchukie wa dunia hii, lakini Yesu akupe kibali. Usitake kumpendezesha mwanadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye mbingu wala nguvu za Mungu ndani yake. Haleluya. Mkamate Yesu ilivyo sawasawa. Haleluya. Tunapomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, majina yetu yanaandikwa mbinguni. Wewe ambaye hautaki kuokoka, jina lako halijaandikwa mbinguni, na kuambia leo waziwazi. Labda uamue leo baada ya ibada mahubiri haya ni kuongoze sala ya toba, ndiyo jina lako na wewe litakuwepo mbinguni. Lakini hivi hivi jina lako halitaandikwa na hutakwenda mbinguni kwa sababu jina lako kule halipo. Sijui mnanisikia? Bwana asifiwe. Utakuwa mwenzetu hapa kanisani, tutaimba na wewe, tukipika pilau tutakula wote, wakati wa kucheza na kuruka tutacheza wote. Lakini Yesu akirudi kulichukua kanisa lake, wewe utabaki kwa sababu jina lako halipo kule. Liko hapa kanisani kwetu, lakini kule mbinguni halipo. Muulize tena jirani yako, jina lako limeandikwa? Haleluya. Bwana asifiwe. Huko mbinguni ndiko tunakopewa mamlaka. Ukisoma kitabu cha Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Tunafanywa kuwa watoto wa Mungu kwa sababu tunaliamini jina la Yesu. Tunampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Ndio maana tunafanyika kuwa wana. Bwana asifiwe sana. Na hilo ni jambo la muhimu mno. Uhusiano wetu na Kristo ndio chimbuko la mamlaka tulionayo katika Yesu Kristo. Petro wa kwanza 2, hebu soma mstari ule wa 9. Petro wa kwanza 2, soma mstari wa 9.
Nasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Malizia 10.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Haleluya. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa miliki ya Mungu. Miliki Kiingereza anapenda anasema ni kingdom, ni ufalme.
Ni taifa. Sasa ukishampata Yesu Kristo, unakuwa wewe umeingia kwenye ukuhani ulioteuliwa. Bwana asifiwe. Alafu unakuwa taifa la Mungu katika miliki ya kimungu. Manake unatambuliwa katika miliki ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama mnaelewa hili jambo lilivyokuwa kubwa katika maisha yetu sisi waumini. Anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Hatukuwa taifa, lakini sasa sisi ni taifa la Mungu kwa sababu tumepokea ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Na kama tumepokea ufalme wa Mungu katika maisha yetu, sisi ni watu wa taifa la Mungu, watu wa milki ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ukishampata Yesu Kristo, ile mamlaka ya kimungu inakaa ndani yako. Watu wanaona utendaji wa kimungu ndani yako. Wanaona maisha ya tofauti ndani yako. Wanaona jinsi ambavyo Mungu anakupigania na kukushindania, anakuwezesha, si kwa sababu ya ile huduma uliyotenda, kwa sababu ya huyo Yesu uliye naye. Bwana asifiwe. Mambo yanatokea kwa sababu ya huyo Yesu uliye naye. Huyo Yesu ukimwangusha chini, hiyo mamlaka haitakuwepo ndani yako. Bwana asifiwe. Nitolea mfano hapa wiki iliyopita juu ya yule punda. Siku ile punda yule alipombeba Yesu, nguo zilitandazwa njiani. Wakaanza kuimba wimbo wa Hosana, mwana wa Mungu aliye juu, aliyembarikiwa. Wakati anaingia Yerusalemu, watu wakakaa pembeni wamebeba matawi ya mitende wakishangilia. Haleluya. Wakashangilia, wakasifu, wakaabudu, wakainua. Na yule punda alichukuliwa. Yesu alisema, nendeni pale njiani mtamkuta mwanapunda amefungwa, nichukulieni muniletee. Na mtu akiwauliza habari zake mwambieni kwamba Bwana amenituma. Wakamchukua wakampelekea Yesu. Punda siku ya pili yake akarudia, akataka ashangiliwe peke yake. Sasa hakuna aliyetandaza nguo. Kwa hiyo alitembea kwenye vumbi kama anavyotembea siku zote. Hakuna waliosimama pembeni kumshangilia. Haleluya. Kumbe tunapombeba Yesu ndio heshima inakuja. Tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo ndipo pale nguvu za Mungu zinakuwepo ndani yetu. Tunaona ushindi, tunaona milango ikifunguka, tunaona ulinzi wa Mungu, tunaziona baraka za Mungu, tunaona uponyaji wa Mungu, tunaona tunavuka mambo ambayo tusingeweza kuvuka pasipokuwa na huyo Yesu. Yesu anatutendea mambo mengi. Kama si yeye tusingelikuwa hivi. Kama si yeye Yesu usingelikuwa hivyo. Haleluya. Inawezekana wengine tungekuwa tumesauliwa kabisa. Lakini Yesu amekukamata. Yesu amekushika. Akaliandika jina lako kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Ukisoma kwenye Biblia kuna watu walijaribisha. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Soma mstari wa 13 mpaka 16. Haleluya.
Nasema
13 mpaka 16, sura ya 19.
sura ya 13 Inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Bwana asifiwe. Hawa walikuwa hawana Yesu, wala majina yao hayajaandikwa mbinguni. Wakajifanya majina yao yamefanya nini? Yameandikwa mbinguni. Mwambie jirani yako, usijifanye jina lako limeandikwa mbinguni. Hakikisha linaandikwa. Haleluya. Hawa wakajifanya majina yao yameandikwa. Wakatafuta pepo, wakaanza kumkemea. Pepo huwa anajua walioandikwa majina mbinguni. Huwa wanawajua kabisa. Jina lako likiandikwa mbinguni, pepo huwa wanafahamu. Akikuona tu anajua huyu jina lake limeandikwa mbinguni. Na wewe akikuona ambaye jina lako halijaandikwa mbinguni, huwa anakujua pia. Kwa sababu kwanza ni rafiki yake. Ataacha kukujua. Mko naye, mko katika ufalme mmoja. Kwa hiyo utasikia tu anakuambia oya, Bwana asifiwe. Kwa sababu anakufahamu. Hawa nao wakajaribu kufanya kitu kama hicho. Walikuwa wanatumia maneno yenye nguvu, lakini wenyewe hawakuwa na yeye mwenye nguvu, hawakuwa na uhusiano. Hawakuwa na uhusiano na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Pepo likasema, Yesu sisi tunamjua, na huyo mtumishi mnayemnena Paulo naye tunamjua, ninyi ni akina nani? Haleluya. Ninyi ni akina nani nyinyi mnaolitaja hilo jina? Kwa sababu majina yenu nyinyi mbona tunayo sisi wenyewe hapa. Unajua wale ambao majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima, majina yao yameandikwa na shetani, kwa sababu wanaenda jehanamu, na kule ni kwa shetani. Kwa hiyo anajua orodha yao. Kwa sababu mbona huyu anakemea kwa jina la Yesu? Mbona jina lake mbona tunalo sisi? Bwana asifiwe. Ni muhimu jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Ni muhimu, hakikisha jina lako limeandikwa. Ikiwezekana leo hii, hakikisha jina lako limeandikwa. Usitoke kwenye ule mlango jina lako halijaandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili yako binafsi. Amen. Ni kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi. Hayo unayoyafanya yanaonyesha wazi kabisa wewe jina lako halijaandikwa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Nimesema namba moja ni uhusiano. Namba mbili, kujulikana. Bwana asifiwe. Julikana na Mungu. Ujulikane na Mungu, sio na watu. Mungu akujue. Haleluya. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 5.
Inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu, mbele za malaika zake. Nimekuambia kuna kitabu kinaandika, kumbe yanafutwaga majina. Bwana asifiwe. Majina yanaweza yakaandikwa, lakini pia yakafutwa. Muulize jirani yako, la kwako halijafutwa? Hapo sauti zimepungua hapo. Ufunuo 21:27. Ufunuo 21:27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo.
Bwana asifiwe. Na ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Anapozungumza unyonge hapa, maana yake maisha yasiyo sawa yanaleta udhaifu katika maisha yetu ya kiroho. Huo ni unyonge. Hakuna chochote kitakachoingia kilicho kinyonge. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Majina yaliyoandikwa mbinguni, ukiangalia wale wana wa Skewa walipokuwa wanaomba, yule pepo alipokuwa anasema majina ambayo anayafahamu yeye ni jina la Yesu, lakini pia alikuwa analifahamu jina la Paulo. Haya majina yalikuwa yanajulikana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ujulikane mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna neno moja lipo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Napenda hapo tusome pia ili tufahamu haya majina ni ya kina nani hasa. Wagalatia sura ya 5. Hebu soma mstari wa 19 mpaka 21.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe. Watu watendayo mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa nini hawataurithi ufalme wa Mungu? Kwa sababu majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wanaourithi ufalme wa Mungu ni wale majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Haya watendayo haya, yapo yametajwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo Jumatano tulijifunza usiingie kwenye vita visivyokuwa na sababu. Amen. Walio ambao hawakufika Jumatano wamekosa kitu cha muhimu sana. Na yale mambo yanatokeaga, Mungu anakupaga tu, yani Roho Mtakatifu anakupa tu useme. Na lile likishahubiriwa na kufundishwa ndani ya kanisa linagongwa muhuri, limefundishwa. Hawaangalii ngapi walikuwepo, ngapi hawakuwepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiingie kwenye ugomvi wa hasara. Kuna watu wanaingia kwenye magomvi ya hasara. Ugomvi mwingine hauna faida kwako, lakini wewe unajiingiza kwenye ugomvi ambao haukuletei faida yoyote. Ugomvi wa hasara. Bwana asifiwe. Haleluya. Daudi alipokwenda kumpiga Goliati aliwauliza atafanyiwa nini mtu atakayempiga Goliati?
Hakutaka ugomvi usio wa hasara, hakutaka. Akaambiwa atapewa mali nyingi, alafu ataozeshwa binti mfalme, alafu na ukoo wao watafutiwa kodi. Akasema okay, kama ni hivyo sawa. Ndio akachukua manati yake, kombeo, akaamua kumfuata Goliati. Aliona kuna faida ya kupigana na Goliati. Haleluya. Wewe unagombana na watu kanisani, unagombana na kwenye kwaya, unagombana na wenzio kanisani, unagombana na wamama, unagombana, unapata faida gani? Sana sana inakusababisha wewe unapunguziwa nguvu ya maisha yako ya kiroho ya kuingia wapi? Mbinguni. Wewe unachopata ni hasara, haupati faida. Nimekumegea kidogo zaidi waulizo waliokuwepo. Haleluya. Kama jina lako liko mbinguni na unatembea kwa imani na utii, una mamlaka na nguvu za Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Una mamlaka na nguvu katika maisha yako, na hilo ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Soma Yeremia 17:13. Yeremia 17 mstari wa 13.
E Bwana, tumaini la Israel, wote wakuachao watatahayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana, kisima cha maji yaliyo hai.
Haleluya. Wameandikwa kwenye nini? Kwenye mchanga. Muulize tena jirani yako, bwana, kweli jina lako lipo kwenye kitabu cha uzima? Halikuandikwa kwenye mchanga? Lililoandikwa kwenye mchanga, upepo ukija linafuta. Haleluya. Mvua zikija zinafuta. Si kwenye mchanga. Kilichoandikwa kwenye mchanga hakidumu, hakikai. Watakuja ndege watakanyaga, watu watakanyaga, upepo utakuja utafuta, mvua itakuja itashindilia. Hakutakuwepo na kumbukumbu kwamba kuna mtu aliandikwa hapa. Na pale anasema wale watakaoniacha majina yao yataandikwa kwenye mchanga. Mwambie jirani yako usimwache Yesu. Wasioonekana katika mapenzi ya Mungu majina yao yameandikwa katika michanga. Haleluya. La tatu, jambo la tatu, imani yako iwe kama ya mtoto mdogo. Amen. Imani yako iwe kama ya mtoto mdogo. Katika kitabu kile tumesoma Luka 10:20, hebu ongezea mstari ule wa 21.
10 mstari wa 21. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Haleluya. Wengine wamefichwa mambo haya. Unajua wewe na mimi mbele za Mungu tu watoto wachanga. Mungu ametufunulia jambo hili. Ile neema ya Mungu imekuwepo ndani yetu. Haleluya. Soma kitabu cha Marko 10:15. Marko 10:15.
Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo hana maswali. Haleluya. Mtoto mdogo huwa hakwaziki. Utamkemea hapo atalia. Wewe uliyechapa atakuja kukaa kwenye mapaja yako hapa atakulalia. Yameisha. Haleluya. Mtoto mdogo atunzagi mambo. Angalia wewe unavyoyatunza mambo. Mwaka juzi alinifanyia hivi na mwaka jana hivyo hivyo. Simsamehe. Wakati Biblia inasema tusameheane. Bwana asifiwe. Unalala nalo usiku huu na usiku mwingine na usiku bado umelala nalo. Linakutesa moyoni, una amani. Usingizi unashindwa kuja usiku. Unawaza, kwa nini? Mimi amenionaje? Yesu akirudi atakukuta hivi, kwani amenionaje? Atakuacha. Haleluya. Alafu huyo unayemwambia sijui ananionaje, mwenzio ataenda mbinguni. Bwana asifiwe. Sisi ni watoto wa Mungu. Mungu alimtuma mtoto mdogo kama Daudi kumua jitu Goliati. Mungu anawatumia watoto wadogo kudhihirisha nguvu zake. Haleluya. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 18. Soma mstari wa 3 na wa 4.
Tuna 4 inasema, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe. Tusipoongoka kama watoto wadogo. Haleluya. Watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao. Amen. Watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao. Sisi Mungu atubadilishe. Mungu atugeuze ili majina yetu yawepo kwenye kitabu cha uzima. Ili neema ya Mungu iendelee kuwepo juu ya maisha yetu. Ili yale ambayo tunatenda tusiyapoteze. Haleluya. Tutamani mabadiliko ndani ya maisha yetu kila siku. Tufanywe upya nia zetu na kubadilishwa kila siku. Tuendee uzima wa milele. Kadiri ya siku zinavyoendelea, hebu tuyadondoshe yale yanayokuwa vikwazo maishani mwetu, tusonge mbele kuendea uzima wa milele. Haleluya. Kila siku ona unabadilika katika kulifuata kusudi la Mungu katika maisha yako. Usibaki pale pale. Hebu jiachie ili Roho Mtakatifu akusaidie. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu utasababisha ni hasara yako mwenyewe. Lakini liruhusu neno la Mungu likuumbe. Liruhusu neno la Mungu likutengeneze. Liruhusu neno la Mungu likufanye wewe kuwa mtoto wake. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu kupitia neno lake ni kutuumba sisi tufae kuwa mabibi ya harusi, ili Yesu atakapokuja tumlaki mawinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa bibi harusi anaambiwa weka kichwa hivi, yeye hataki. Weka kichwa hivi tukutengeneze vizuri, yeye yuko hivi. Wanasema hebu mwacheni kwanza hapo, tumwendee mwingine. Sasa mpaka wakurudie wewe zamu yako, inabidi uwe na maombi makali sana sana. Sema Yesu, naomba wanirudie tena, sikujua kwamba kumbe hivyo walikuwa wananirekebisha.
Haleluya. Kubali kurekebishika. Na maandiko yanasema ashupazae shingo mara nyingi shingo yake itavunjika ghafla. Mbaya zaidi hatapata dawa. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Mungu aliye mkuu sana. Mungu anayetuangalia sisi sote tuliyeketi mahali hapa, tuliokuja kuabudu mahali hapa. Yeye Roho Mtakatifu ni mwangalifu sana. Hakukuleta mahali hapa kwa bahati mbaya. Alijua nini, kuna ujumbe gani leo kanisani. Kwa hiyo akakuswaga yeye mwenyewe Roho Mtakatifu akakuleta hapa. Maana angeweza kukuzuia usiende, usije leo kanisani kwa namna nyingi tu, au ungeenda kuabudu mahali pengine. Lakini Roho Mtakatifu amekuleta hapa ili anajua kama jina lako halijaandikwa kwenye kitabu cha uzima, wala usitake maswali, njoo mahali hapa ili tupate kuomba pamoja nawe. Bwana Yesu aandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Tena hilo usijadiliane na mtu yoyote, wala moyoni mwako shetani asilete maswali. Wewe njoo kwa sababu unataka kuingia mbinguni, maana kule wanaokwenda majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sasa na wewe unataka jina lako liwepo kwenye kitabu cha uzima. Kama unasikia ndani ya moyo wako Yesu akiita katika kitabu chake cha uzima, mimi jina langu halitakuwepo. Nahitaji Yesu anisaidie niingie katika ufalme wake. Na yeye ndio anayeandika, andikage mchungaji wala mzee wa kanisa. Ndio uzuri wa kile kitabu, kinaandikwa na yeye mwenyewe na malaika ambaye amepewa kazi ya kuandika majina. Manake kama hujaokoka au jina lako unajua kwamba lamkini limefutwa, Bwana Yesu alirudishe kwenye kitabu cha uzima. Wakati mwingine tunaposema, tunapofundisha na kuhubiri, wengine watakuja kusema mchungaji alisema neno hili sikusikia, nilidharau. Lakini itakuwa umechelewa wakati ule. Ukiangalia ule ushuhuda kwenye clip ule, kuna wengine ambao wanasema mchungaji aliniambia niwahi kanisani, sikujali. Umechelewa. Maana ulipoambiwa ulimuona kama mwanadamu, hukuona, hukuruhusu Mungu aseme na wewe kupitia neno ulilolisikia. Mungu akisema na wewe kupitia neno ambalo unalisikia, lazima utakuwepo uponyaji katika maisha yako. Nyinyi mlio mbele, Bwana Yesu anawapenda. Yesu anawapenda, ndio maana amewaleta leo katika nyumba yake. Na ujione Mungu ana makusudi na wewe kuliko mtu mwingine awaye yeyote. Ndio maana Mungu amekuleta. Hakuna atakaye kuhukumu, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yeye amemwaga damu kwa ajili yako. Unifuatishe maneno haya ukiwa umeweka mkono wako kwenye moyo, nami nitakwenda kukuongoza ili Bwana Yesu apate kukusaidia.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa waliosimama katika madhabahu yako Bwana. Wewe ulinipa neno hili, hawa ndio uliowakusudia e Bwana. Wameondoka katika viti vyao mpaka mahali hapa kukutana na wewe Kristo uliyewafia pale msalabani. Naomba Bwana Yesu ukawapokee kupitia sala hii, ukaandike majina yao kwenye kitabu chako cha uzima. Neema yako Mungu isiwapungukie katika maisha yao e Bwana. Nifuatishe maneno yasema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako kwa toba, unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea kwa makusudi ama kwa bahati mbaya.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako kwa toba, unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea kwa makusudi
Ama kwa bahati mbaya.
Ninaomba unirehemu, unitakase Bwana, unioshe leo kwa damu yako ya thamani.
Ninaomba unirehemu, unitakase Bwana, unioshe leo kwa damu yako ya thamani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa.
Niwe mali yako tangu sasa. Yesu niokoe, Yesu niponye, Yesu nisaidie, Yesu nirehemu.
Yesu niokoe, Yesu niponye, Yesu nisaidie, Yesu nirehemu.
Nisiwe miongoni mwa hao watakaobaki, lakini niwe miongoni mwa hao watakaokulaki mawinguni Yesu utakaporudi.
Nisiwe miongoni mwa hao watakaobaki, ila niwe miongoni mwa hao watakaokulaki
Yesu utakaporudi.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya katika jina la Yesu.
Nyamaza nami nitaomba kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya